Kwingineko, tume ya kutoa huduma kwa polisi inaongozwa na mwenyekiti wake Jonhstone Kavuludi ilipata wakati mgumu kuelezea kamati ya bunge kuhusu usalama ni mfumo upi uliotumika katika kuwasajili makurutu 10,000. Lakini kama anavyoripoti mwanahabari Francis Mtalaki, tatizo la ukabila limetaja kuwa bado ni donda sugu hasa katika taifa letu la Kenya.
Tume ya kutoa huduma kwa polisi ilikuwa na kibarua kuelezea kamati ya bunge kuhusiana na mfumo uliotumika kuwasajili makurutu 10,000 na ni vipi waliafikia kufutilia mbali matokeo ya vituo 36.
A sub-county that had a bigger population is now getting fewer recruits than the one that who had fewer population.
Ilibainika kuwa wauguzi waliohusika katika ubaguzi wa makurutu walikula mlungula na sasa tume ya maadili na ufisadi inawachunguza.
What is the commission going to do with those who are involved in corruption, particularly where money has exchanged hands?
The perpetrators are in court, and we have given samples of some of the fellows in this country, fraudsters, who have defrauded Kenyans of money, pretending that they were carrying genuine letters of admission.
Kivumbi kilikamilika kwa wabunge pamoja na tume ya kutoa huduma kwa polisi kukosa kuelewana jinsi makurutu hao walivyosajiliwa, ikizingatiwa zipo sehemu ambazo zinalinganishwa na jamii fulani, swala ambalo hata mwenyekiti wa tume ya kutoa huduma kwa polisi anakubaliana nalo ni changamoto.
Tugen is as a tribe, Pokot as a tribe, and all that and all that.
This problem is so serious than your figures is telling us, because you are talking about 12% on centers, but generally, this thing was a sham.
Tume hiyo inatazamiwa kutoa ripoti yao baada ya tarehe 20 mwezi huu pale kesi iliyowasilishwa mahakamani itakapoamuliwa. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Alafu kama ni